Akaenda aihifadhi nini? Roho yake. Yaani ukikutana na dubu unaondoka mwenyewe madhabahuni bila kufukuzwa. Atakufanyia vituko mpaka utakimbia mwenyewe. Huyo ndiye anaitwa nani? Dubu. Sio kama wale wa Northern Africa. Ni mtu kabisa, lakini kuna vitisho. Dubu ana nini? Ana vitisho. Atapa viapo vyote, kumbe ni uongo tu, na wewe utakimbia pamoja na nguvu ulizokuwa nazo za nini? Za Mungu. Unajua anachofanya ni nini? Ukihubiri vizuri wakapata matokeo wakamilifu, anawatisha, hawashuhudii. Anawaambia kuna wizi wa shuhuda. Kwa hiyo wanapokuwa hawashuhudii, yeye ndiye anachukua ile nguvu ya shuhuda. Ipo haipo? Dubu kabisa. Na imetokea sana uongo mwingi, kuna wizi wa shuhuda. Ukishuhudia basi kampuni imeisha, usishuhudie. Mungu anakuangalia moyoni. Dubu huyu anakula nini? Shuhuda. Yaani zile kazi alizofanya Elisha kizazi cha pili, dubu alifanyaje? Alizila zile, ile kufufua, kuinua nini? Shoka iliyokuwa imezama, vyote dubu alifanyaje? Alikula. Kila muujiza aliyofanya Elisha ulichukuliwa na nani? Na dubu. Kila muujiza aliyofanya Elia Mtishbi ulichukuliwa na nani? Na dubu. Hata nyie hapa hamshuhudii, lakini Mungu anawatendea mambo makubwa tu ili ionekane mpaka mafuta hana nguvu. Nakutana tu na dubu. Tunaona mpaka saba amecheka. Ni kweli kabisa. Hamshuhudii kabisa vitu vikubwa. Hata yeye mwenyewe vitu vizuri hashuhudii. Isije kaonekana mimi nimembariki. Shuhuda hapo. Hujakutana na malori yameandikwa hakika. Bwana ameyapata wapi? Sio madhabahu. Wewe kusikia na shuhuda. Kuna siku alienda Saudi Africa kaja na magari mapya sijui ni ngapi. Hajawahi kushuhudia. Isije kaonekana nikajidai. Huyo. Unasemaje? Amekutana na nani? Na dubu.
Majira yamefika baba.
Yaani shule yake ilikuwa haina mwanafunzi hata mmoja. Sasa hivi wanagombania. Hajawahi kushuhudia hata siku moja, eti nisije nikajidai. Huyo amekutana na dubu. Ila dubu ameuawa leo. Bwana ameuawa. Amekwenda China akahutubia Kiingereza. Alikuwa ahutubia Kiingereza huyo. Lakini anasema nisije nikashuhudia mpaka mafuta atajidai sana. Unanielewa? Ndio hivyo kakutana na nini? Na dubu. Mko wengi tu. Hebu msifikiri namsema kabisa, nakusema wewe. Yaani namwangalia nakusema wewe huko. Hamshuhudii. Lakini kumbe mmekutana na nani? Na dubu. Sasa dubu amekutana na Mungu Baba. Bwana ameuawa yeye. Haya. Chui. Chui. Mathayo. Mathayo 27. Mathayo 27. Yes. 45 mpaka 47. Basi tangu saa 6 palikuwa na giza kuu ya nchi yote hata saa 9. Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabakitani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Na Waliposikia walisema, huyu anamwita Eliya. Mara moja wao akaenda mbio, akatoa sifongo, akaijaza siku, akaitia juu ya mwanzi, akamnywesha. Haya, angalia kilichotokea katika Yohana 19 mstari wa 30. Basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki, alisema imekwisha. Akainama kichwa, akaisalimu roho yake. Chui, simba hakuua, dubu hakuua, ila chui alifanyaje? Aliua. Unaelewa? Kule nilikosoma mwanzoni, simba hakuua, ila alivuruga vuruga tu. Na pia nani mwingine? Dubu hakuua, aliraruararua tu. Ila chui yeye alifanikiwa kufanyaje? Kuua, ili achukue ule uzima ambao Bwana Yesu alikuwa amefanyaje? Amekuja nao, na ule wokovu ambao Bwana Yesu alikuwa amekuja nao, na ule mlango na njia na kweli na vitu vingine vyote alivyokuwa ametuletea. Kwa hiyo vilichukuliwa na nani? Na chui. Chui ndiye alimuua Bwana Yesu msalabani. Wewe unaweza ukawaona wale Warumi, lakini ndani yao kulikuwa na nani? Na chui. Kwa hiyo kwa kweli tunamshukuru Mungu kwamba leo chui na yeye ameangamia. Hutauawa tena kwa damu yako mwenyewe. Una maisha mapya. Agano hili halitauawa, na agano lako lililopita na linalokuja halitauawa, kwa sababu roho hizi zilizokuwa zikiua kanisa hazipo tena. Sasa mnyama asiye eleweka ndio ile dhambi ya mwisho tuliyosoma leo. Inaitwaje? Tena nini? Hila, alafu tena uzushi, alafu kuua. Sasa kuua kwa njia nini? Ya uongo na uzushi na nini na hila. Hiyo ndio inaitwa mnyama asiyeeleweka. Kwa hiyo nataka usimame umwambie Mungu, ninakushukuru kwa sababu leo kweli nina maisha mapya kabisa. Maana wanyama wanne walioharibu kanisa katika vizazi vyote vilivyopita umewaangamiza wewe mwenyewe. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu mno mno kwa ajili ya hili agano la maisha mapya ambalo limesimama leo. Ni shangwe, nderemo, vifijo. Sawa eh? Yowe za furaha kabisa. Unanipata sawa sawa? Kwa sababu wanyama wanne walioharibu kanisa vizazi vyote hawapo tena. Simama tumshukuru Mungu. Nilikuomba dakika chache tu. Ndio agano hili hapo. Kwa hiyo usisubiri mahubiri mengine. Sawa? Usisubiri mahubiri mengine. Mimi nataka tu wao tukishamshukuru Mungu waende washukuru wazazi kwamba wazazi wetu Mungu awabariki kwa kuruhusu sisi tumjue Mungu wa kweli ambaye akina Petro hawakumpata, walitafuta tafuta. Ngoja niwasomee kwa nini mnakwenda kuambia wazazi wenu Mungu awabariki. Ngoja niwasomee mstari katika Petro wa kwanza, Petro wa kwanza, wana wa maagano. Kama ukuwafundisha ukasubiri mimi ndio niwafundishe Bwana, utadaiwa wewe. Sawa? Petro wa kwanza, waraka wa kwanza wa Petro 1:10. Katika habari ya wokovu huo manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema itakayowafikia ninyi.
Umesikia? Wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho aliyekuwa ndani yao, ambaye alitangulia kuyashuhudia yatakayotokea. 12, wakafunuliwa ya kuwa si kwa ajili yao wenyewe, bali ni kwa ajili yenu nyie. Nyie ndio mmetuletea agano la maisha mapya. Kwa hiyo nataka kuambia wazazi, jamani, Mungu awabariki kwa kuruhusu tukamjua huyu Mungu mzuri namna hii. Mwambie wazazi, Mungu awabariki. Tumekutana na Mungu wa kweli mzuri, ametuvika mavazi meupe. Ukienda kule Loliondo sasa hivi mambo super kabisa. Watajua tumekutana na Mungu ambaye si wa kawaida. Kwa hiyo nataka tumshukuru Mungu sisi wote kwamba tuna maisha mapya ambayo yamefunuliwa kabisa sasa. Yaani hatuyasikii redioni wala kwenye televisheni, tunayo sisi wenyewe. Jamani, mnaamini? Yaani kama unasikia homa, naomba uiambie hiyo homa kwamba imekosea njia. Wewe una maisha mapya sasa hivi. Kama mfukoni pamekaa vizuri sana kwa lugha ya Siloamu, naomba uiambie wale, unajua huyo kuishiwa amekosea nini? Njia na maisha mapya. Kama kuna namna ambavyo wamekukanyaga kanyaga kwenye daladala leo ulipokuwa unakuja hapa, naomba ile hali uiambie kabisa kwamba yani ilikosea njia, sasa hivi ukienda haitokei tena, kwa sababu tuna nini? Maisha mapya kabisa. Kwa naomba mwambie Mungu nakushukuru kwa kuwa simba, chui, dubu na mnyama asiyeeleweka wameondoka kabisa. Kama walikuwa kwenye familia, kwenye ukoo, kama walikuwa kwa majirani, hutakutana nao tena. Hizo roho hutakuja uzione tena. Maisha yako ni ya furaha kabisa. Kama walikuwa kazini kwako, hutakuja uwaone tena. Kama walikuwa kwenye biashara yako, hutakuja uwaone. Unanipata eh? Mwambie Mungu nakushukuru. Baba, nakutukuza na kubariki na kuinua. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe. Matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha, roho yako ni ajabu. Tumekuona hapa. Jina lako libarikiwe na kutukuzwa ni Bwana. Matendo yako yanatisha, hakuna kama wewe. Ninasikia kutukuza na kubariki na kuinua kwa mambo haya makubwa mazuri ambayo umetutendea leo. Tunasikia kukushangilia wewe unayetenda mambo makubwa ambayo hayajatokea. Kwa damu ya Mungu mwenyewe. Imekuwa. Kuna mwimbaji mmoja aliwahi kuimba wimbo wakati wa ulokole, viazi vya Mbeya vina roho gani? Sasa leo amepata jibu. Vilikuwa na roho ya simba. Aliimba kwa sababu anasema vimeharibu wanafunzi wengi, vimeharibu kwaya nyingi. Viazi vya Mbeya vina roho gani? Aliimba kweli. Sasa vilikuwa na roho ya nini? Ya simba. Leo imekutana na Mungu Baba. Anasema vikisha menywa vikawa chipsi vinaua. Ameimba hivyo. Haviwi viazi tena, vinakuwa sumu ya kuua. Akauliza vina roho gani? Alienda mpaka pale chuo kikuu akaimba, jamani, viazi vya Mbeya vina roho gani? Siku nyingine akaenda pale Tegeta mjini akawa anaimba, viazi vya Mbeya vina roho gani? Aimba tena. Tunamshukuru Mungu sana. Naomba mshukuru Mungu tena kwa kweli. Baba, kwa damu yako tunakubariki, tunakuinua.